Naisema with a lot of respect kwa Deputy President. Hii mambo ya one shilling, one man, one shilling, one, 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 one vote, one shilling, wachana nayo. Hiyo itatuletea uhasama mkubwa sana ndani ya hii Kenya.
Naam, mtazamaji, leo hii baada ya viongozi wakuu eneo la Mlima Kenya kufanikisha mkutano wa Limuru 3, dhumuni na sababu la mkutano huo ni one man one shilling one vote, jinsi ambavyo Hassan Omar ameweza kukashifu ziara hiyo ambayo imeweza kufanyika Mlima Kenya na kuweka wazi kwamba mwishowe itaweza kuleta ubinafsi katika taifa hili la Kenya, kwani dhumuni ya viongozi wakuu eneo la Mlima Kenya kufanya mkutano huo ni kwa ajili ya kumchagua ni kiongozi yupi ambaye ataweza kuchukua nafasi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na endapo kiongozi huyo ataweza kupatikana ndiye ambaye ataweza kuwa katika nafasi bora ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Endapo hataweza kufanikiwa kufanya hivyo, ataweza kufuatia katika uchaguzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa ameweza kuondoka mamlakani. Ila ikumbuke kwamba eneo la Mulembe Nation pia limeweza kumteua Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuwania kiti cha urais, ambapo ameweza kusababisha kuwa na tofauti kubwa za kisiasa kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hii itaweza kuathiri kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa ameweza kuondoka mamlakani baada ya kuhudumu kwa mihula miwili, endapo hilo litaweza kutokea. Hivyo basi Mheshimiwa Hassan Omar ameweza kukashifu na kuweka wazi kwamba hilo halitaweza kuwa jambo jema kufanyika katika taifa la Kenya kwa mara nyingine. Mtazamaji, kumbuke kwamba tukio hili liliweza kutokea miaka ya hapo awali.